Jaribu la kwanza akaambiwa tengeneza mawe iwe mkate, lakini hakukasirika, si ni kweli? Hakuacha kufunga, si ni kweli? Hakuacha ndoa, si ni kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Aliambiwa tengeneza hili jiwe na liwe mkate, akajibu namna gani? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mambo mengine mwanaume si ya kutoroka ndoa, kuna mambo mengine mwanamke si ya kutoroka ndoa, ni ya kuyaongelesha. Bwana Yesu atukuzwe. Sikiza mume wangu, mimi ndio mke wako, na kama kuna roho ya utenganishi, nawaambia leo itapata nafasi humu ndani, siondoki. Wewe kubeba tu virago tu, kitu kidogo utapigiwa time ya kwanza, utaenda watakurudisha, ya pili uende wakurudisha, huyu naishi naye, huyu ni chiriko, huyu ni wa kwenda siku zote, ataenda aenda akuwekee sabu mahali. Ukienda amerudi hapa. Ukienda kwenu unapata mama yako nako kwa barabara, pia mimi naenda kwenu. Ndugu ya mke wako, ya ndugu, bibi ya ndugu yako pia anaenda kwetu. Haleluya. Bwana Yesu tukuzwe. Bwana Yesu tukuzwe. Na Yesu ni hali amejawa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie wewe Mkristo, wakati umeomba sana, kuwa tayari kujaribiwa. Wakati unamsongea Mungu sana, kuwa tayari kujaribiwa. Maandiko yanatuambia kwamba Ayubu akawa anampenda Mungu sana, lakini kikao kilikaa. Bwana Yesu tukuzwe. Shetani alikaa na Mungu. Nataka uweze kujua hivi. Shetani hawezi kujaribu kabla hajauliza Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Shetani hawezi kujaribu kabla hajauliza Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba akaenda mbele za Mungu shetani, akaulizwa umetoka wapi? Akasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka. Akaulizwa umeona Ayubu? Ayubu anakuabudu kwa sababu ako na mali mingi. Niruhusu nimjaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Akaambia hago. So katika ndoa, wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa tayari kujaribiwa na hiyo ndoa. Wakati umeokoka, kuwa tayari kujaribiwa na hiyo ndoa. Kuna mambo mengine katika ndoa si mambo ya kuombewa na wachungaji. Pastor, niombee nioleke. Nikwambie kitu. Na wale makahaba wanayeoleka wanaombewa na nani? Ha? Wale wenye kwenye baa wanaombewa na nani waoleke? Haleluya. Vaa mavazi ya ndoa. Ukivaa miniskati hiyo ni sawa na bolga. Utatafuna mtu. Kifika katika unaenda unaona. Wewe kwa bolga mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe vaa hiyo miniskati, weka hizo mafagio, weka kila kitu. Na maana naona hii sasa ni maua ya kutembea nayo outing, kutoka outing naacha ikae hapa. Alafu siku yangu ya kufika kuoa. Ni bolga, kwa kula. Ukaletea ugali hapa. Kama kula sima kati na bolga. Potezea muda, umeniacha. Wewe ulikuwa bolga. Sababu si ulivaa nguo za kuwa bolga. Ama nadanganya. Dada ama nadanganya. Bolga mtu akulangi sababu ya kushiba, si ni ukweli? Sababu tu ya kukua pisi mdomo. Wewe kwa tu bolga. Utatafunwa tu. Tafunwa. Wakati itafika huyo jamaa aletewe ugali. Bwana Yesu atukuzwe. Hatavaa. Anaendelea kula ugali. Wewe utaendelea kulalamika. Umeniacha. Unafanya nini? Wakati unataka maisha mazuri, Bwana Yesu atukuzwe, lazima ugharamike, lazima ujifundishe kwa wale watu waliofanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima usiishi maisha kama ya mtu mwingine, ishi maisha yako ambayo inampendeza Mungu na familia yako. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kuishi maisha ya mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa unapata unamwambia mume wako, hivi wewe mbona ukae kama wanaume wengine? Kumaanisha ushajaribu wanaume wengine wako tofauti, wewe tofauti, si ndio?